Kenya imejaza international icons hapo, nyinyi mnaenda Cote d'Ivoire.
Daddy P.
Tanzania kuja hapa Kenya.
You don't expect Tanzanians to pick a Kenyan as a global ambassador for sport.
Ngoja. No, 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 no. We will help our neighbors.
Hapana, si useme hivyo bana. See, I mean, you guys are part of the Pamoja bid.
Diamond, we have Eliud here. Tunaweza wakopesha wiki moja. Yes.
Na muko na
And the more it will be, the more it will be pamoja. Ndio.
Tanzania.
Tumechukua nani? Eliud, tumechukua Victor Wanyama, tumechukua McDonald, tumechukua Dennis Oliech.
Ngoja sikia.
Kwanza hapo Oliech angeingia vizuri sana.
Sikiza bana. Drogba met with the President Samia Suluhu at the Chamwino State House in Dodoma and expressed readiness to collaborate with Tanzanian sports.
Yeye ameona hapa kuna shilingi. Unaona? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata president wa Tanzania anajua nikivuka tu hapa Arusha, niingie tu Kenya,
Yes.
nitapangiwa global icons.
Wewe wachana mambo yako. Mimi napatia na story.
Hapana bwana.
The president directed the Minister of Information and Culture, Arts and Sports to work closely with Drogba, who also attended a budget presentation by the minister, according to the reports I've received. So they are working closely with Didier Drogba as their ambassador.
Lakini wangekuja hapa nyumbani.
They have made their choice, Daddy P. Why do you want to force them, twist them to come to Kenya? Kwani example zako zile unataka Tanzania wangechukua nani hapa Kenya?
Hapa tungewapatia Oliech International.
Nipe watu wengine wanne wangechagua global ambassadors.
Olunga. Globe, bila kuangalia mpira.
Any sport.
Bila kuangalia Faith Kipyegon. Beatrice Chebet. Unasikia? Omanyala. Wanyama. Mariga. Kipchoge.
So nyinyi mko lost for choice.
Niendelee. Korir. Diamond hapa.
Not forgetting Sawe.
Hey. Huyo Sawe tu hapana, tuwapatie sahi. Huyo is still blazing hot. That one is too hot for them. Diamond.
Daddy P.
Hapa tungemaliza na global ambassadors.